Watu wengi siku za leo, watu wengi katika dunia ya leo wanatamani makao yaliyo bora, wanatamani nyumba nzuri au bora zaidi, na wengi wanaaibika eti hawana nyumba nzuri au wanapoishi ni sehemu mbaya, au makao yao sio mazuri. Kwa hiyo kila mtu siku za leo, kila mtu siku ya leo anahangaika ajenge, awe na nyumba bora, nyumba ambayo ni ya gharama kubwa sana. Unaambiwa labda nyumba ambayo inanunuliwa labda kwa milioni 800 au nyumba ya gharama kubwa sana, unaongelea labda 1.5 bilioni, yaani nyumba ambayo ni ya kifahari, nyumba ya thamani ambayo kila mtu akiona aitamani, aseme yani fulani ana nyumba bora ndani ya nchi hii au ndani ya mkoa huu, katika eneo hili, katika sehemu hii, ajulikane, aonekane, afahamike, yeye aonekane kwamba ndiye mwenye nyumba bora na makao mazuri ya kipekee ya kifahari. Watu wengi wanataabika kwa ajili ya mambo kama haya, na wewe mpendwa unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu hawa ambao wanahangaika kupata makao yaliyo bora, makao yaliyo bora zaidi, makao. Pendwa, wewe unajitambua mwenyewe, siku zote unafanya nini ili kwamba ufanikiwe katika hali hii? Maana watu wengi wamemwacha Mungu, watu wengi wamemsahau Mungu, wanasema tunahitaji au ninataka na mimi nionekane, nijulikane, nifahamike. Mpendwa, tunaanza mwaka huu, ni mwanzo wa mwaka, tunahitaji yaliyo bora, ni kweli, lakini sasa tuna jinsi tunavyoyatafuta au tunavyoendea mambo haya kwa mara nyingi na kwa mara zote. Mambo haya ndio yanatutenga na Mungu wetu aliye hai. Kumbuka mpendwa, neno la Mungu yatuambia wazi, upendo wa Mungu hakuna lolote, jambo, mtu, kitu ambacho kinatakiwa au kinaweza kututenganisha na upendo wa Mungu, isipokuwa ninyi wenyewe mnafanya hivyo, labda ni kwa kutafuta makao bora zaidi, bora zaidi mpendwa. Na ndio maana inatakiwa usikilize na ufuatilie ujumbe wa leo mpendwa, ninaokuletea ili kwamba ujue ni kwa jinsi gani na wewe pia ambaye una hamu na kiu ya kuwa na makao, nyumba nzuri na bora zaidi, unaweza kuipataje mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji na wewe msikilizaji unayetusikiliza, unayetufuatilia pia katika mahubiri haya, kumbuka mpendwa, tunakuletea habari njema, habari njema. Hakuna habari iliyo njema katika dunia hii zaidi ya habari hii njema inayokuletea ya ufalme wa Mungu. Hii ndiyo habari njema ambapo yanatoka mazuri tu, ambapo kuna ushindi mpendwa. Kwa hiyo tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu mpendwa, na ujumbe huu katika siku ya leo unakufikia moja kwa moja kutoka hapa ufalme wa nuru na utakatifu, na ni sauti ya mtu yule yule mtumishi wa Bwana Yesu Kristo aliye hai, aliyechaguliwa na Mungu, kwamba mpendwa, niwe mtumishi wako, mimi nikutumike kwa ajili yako, nikutangazie, nikuletee habari njema. Na kwa hiyo hii ni sauti ya mtu aliaye duniani kote na ulimwenguni kote, iweni watakatifu na iweni nuru. Pendwa, tunaona wazi na tunajua wazi, tunafahamu, tunaona kwa macho yetu, tunasikia kwa masikio yetu mpendwa, kwamba giza la dhambi au utumwa wa giza, giza la dhambi Umetanda katika dunia yote na umeifunika dunia yote mpendwa. Watu wengi wamemwasi Mungu, na ndio maana tunaona ushoga unapokea, unabarikiwa katika makanisa yenu, ushoga unakubalika. Ile ni Sodoma na Gomora. Ndivyo ilivyo mpendwa, wakati huu usije ukajiuliza kwamba Sodoma na Gomora ilikuwa ni historia. Kuna watu waovu ambao wanaisoma Sodoma na Gomora na wametaka dunia hii waibadilishe iwe Sodoma na Gomora, na wakati ule tumeshaufikia mpendwa. Ukishaona kwamba makanisa au kanisa au dini fulani lenye waumini wengi duniani, na hilo ni dini la Roman Katoliki mpendwa, wamesema kwamba ndoa ya watu wa jinsia moja ibarikiwe na ipewe baraka, ndio utajua kwamba hii ni Sodoma na Gomora. Na Gomora mpendwa, naamini kipindi cha Sodoma na Gomora, wachungaji wa kipindi kile, wahubiri wa kipindi kile walikuwa wakemei dhambi hizo, walikuwa wanasema ni haki za binadamu, walikuwa wanasema tuwatii na tuwaheshimu na wao ni wanadamu. Naamini wahubiri wa kipindi kile na wao walikuwa ni mashoga, maana walikuwa wanasema tuwabariki na wao walikuwa wanawafungishia ndoa kipindi kile. Pendwa, japo haijaandikwa na wewe utakuja kuona, maana watu ambao walikuja mpaka wawabake malaika wa kiume wafanye uzinzi na wao. Hebu fikiria akili waliokuwa nayo, na ndio wanadamu wa kizazi hiki ambao wanaona wamesoma sana, wameelimika mpaka wanajua mambo yote ya Mungu, dhambi ambayo Mungu anasamehe. Na hivyo wanakuambia sasa dhambi zote Mungu anazikubali, kwa hiyo tuzibariki zote. Pendwa, ni hatari, na nimesema haya kwamba ni kuonya wewe usiwe wa dini. Tumeanza mwaka mpya, huu ni mwaka wa kuwa na Yesu, wa kukaa ndani ya Yesu, wa kuishi na Yesu, sio kwa siku moja, sio kwa dakika moja. Unajua watu wengi siku za leo ni wajinga na ni wapumbavu, wameokoka au wameanza kwenda kanisani kwa sababu wanaona ye kanisa huwa wanatoa misaada fulani au wanasaidia nini au wanafanya nini. Kwa hiyo wanaokoka ili kwamba wapate faida kwa Yesu. Kwa hiyo mtu wa namna hii hajui hata wokovu maana yake ni nini. Na ndio maana mpendwa, siku ya leo nimekuja na ujumbe ambao unakuhusu wewe, maana nimetangulia kukuambia kwamba katika dunia ya leo watu wengi wanataabika, wanahangaika kupata makao na sehemu nzuri na sehemu bora za kuishi, sehemu ambayo labda wanakaa marais wastaafu, maeneo ambayo wanakaa wafanyakazi wa serikali, yani sehemu ambazo wanaamini ni kwa wataalamu, yani watu ambao ni matajiri, watu ambao wana vyeo vyao serikalini, watu ambao wanaheshimika, watu ambao wana vyeo katika jamii, watu ambao wana madaraka katika jamii, wanakubali kwamba hizi ndizo sehemu ambazo ni bora, kwani nyumba zao nyumba zao au makao yao, makazi yao, kwamba yako sehemu bora sana, kwamba wamepata sehemu iliyo bora. Sasa na wewe katika maisha umekuwa unahangaika, unataabika, ili kwamba na wewe upate sehemu au makazi au makao yaliyo bora. Na ndio maana mpendwa, katika siku ya leo nimekuja na ujumbe kwako ili kwamba ujue namna ya kuweza kufanikiwa na tamaa yako hiyo, ili kwamba na wewe usionekane ni wa kudharauliwa, yani mtu wa kubezwa, yani wa chini ambaye yuko rejected. Na ndio maana ujumbe wa leo unaokujia mpendwa unasema Tamaa ya makazi au makao bora zaidi, tamaa au jinsi ya kupata makazi au makao yaliyo bora zaidi, bora zaidi. Pendwa, maana watu wengi wanataka mambo kama hayo, na wewe umekuwa unafanya kazi nyingi sana, hata upumziki, mara ukimbie huku, mara uende huko, mpendwa, kwa sababu unataka na wewe ufikie viwango vile, unataka na wewe ufikie hadhi walizonazo watu wengine, mpaka umefikia muda unataka labda umependa, umetamani sana na wewe upate ajira, uajiriwe serikalini, uwe mmoja wao, upate mwanya na nafasi nzuri ya kuingia katika vitengo vya watu wanaoamini kwamba makazi yao, au naposema makazi, mpendwa, nasema makazi kumaanisha yani unapokaa, unapoishi on a daily basis, yani kila siku ya maisha yako, hiyo sehemu unayokaa mpendwa, wengi wanaamini wamepata sehemu iliyo bora zaidi. Sasa na wewe unapenda uingizwe au uingie ufikie hadhi ya namna hiyo. Sasa unaangalia kipato ulicho nacho, choka mbaya, kazi uliyo nayo ya nyanya, hata haujasoma ukafikia wao. Sasa unajiuliza, am I going to succeed? Am I going to attain to that level? Hapa nitatoboa, nitatoboa kweli hapa, labda kuingia maeneo yale, kuishi katika maeneo yale au sehemu zile, inatakiwa wewe uwe at least na pesa kama bilioni 2.5, yani uwe mtu wa utajiri wa kiwango hicho, maana nyumba kule inanunuliwa milioni zaidi ya 500, kwa hiyo ni nusu bilioni. Na wewe kwa siku moja kipato ulicho nacho ni 5,000. Kweli utatoboa. Lakini leo sasa nimekuja na ujumbe nikuelezee, nikwambie kwamba bado wewe tamaa yako ulionayo inaweza, au ndoto ulizonazo zinaweza zikatimizwa na zikatimia, ukapata nyumba iliyo bora, ukapata makazi au makao yaliyo bora zaidi hata ya sehemu wanapoishi marais au nyumba wanamoishi marais wastaafu, hata ambao sio wastaafu, mpendwa, bila hata kujali kipato ulicho nacho. Maana wengi mmehangaika, mmetaabika, watu wengi siku za leo, mpaka wengi wamefikia mpaka sehemu ya kusema wanaacha wokovu walionao kwa sababu ya mambo haya haya ya kidunia. They need more and they need more again and again and again and again, over and over and over again. Kwa hiyo utaona ni shida kubwa sana, wana reach point of compromising, yani anaacha njia iliyo bora kwa sababu ya tamaa ya kupata makao yaliyo bora zaidi. Wengine wanaua watoto wao, wengine wanaua mpaka wake zao, wengine wanaua mpaka mama zao, wengine wanaua baba zao. Wengine wanaanza kuharibu familia, wameingia kwenye mali za ushirikina kwa sababu wanataka nyumba bora, makao bora, sehemu bora, makao bora, makao au makazi bora zaidi kabisa, waheshimike. Ushaona mtu anakuja kwako, anaangalia unapoishi, anajua yeye kwake nyumba ni nzuri kweli, halafu ndo anakuja anakuwa anakwambia hapa, mimi wewe ukifika kwangu nakwambia nimeshaweka TV, yani kila living room kuna TV, kuna sebule tatu, yani nimejenga nyumba yenye sebule tatu, kuna sehemu ya kupumzikia, kuna sehemu ya kuchezea muziki, kuna sehemu ya kulia chakula. Hey, my goodness! Na wewe unajiangalia pendwa, una nyumba ya chumba kimoja na sebule na una watoto 5, watano, yaani mpaka mkilala kama magunia ya mahindi, mmerundikana, mmepangana pale. Kwa hiyo jamaa anakuja kujibragi, wanaita bragging, anajibragi, what I have, what I own, what I possess, akuonyeshe. Na wewe sasa umeishi maisha ya kunyong'onyea, maisha ya kunyong'onyea. Huu ni muda mpendwa ambao wewe hautaji kunyong'onyea. Tumeanza mwaka mpya, tumeuanza mwaka mpya, mwaka mpya na mambo mapya ni ndani ya Yesu Kristo pekee. Mpendwa, tunaongelea mambo ya kiroho ya dunia yote, mali na pesa na utajiri, vyote unavyoviona yatapita mpendwa, lakini wewe ukipata nyumba hii, nyumba ambayo nakwambia siku ya leo, au ukisha kuwa mkaaji wa katika makao haya au makazi haya yaliyo bora, mpendwa, siku zote za maisha yako hata milele hautahangaika. Labda wewe unaishi mjini, unalipa kodi ya nyumba na jamaa yako huyo mwenye nyumba ni mkatili kweli kweli, mara kusimange, mara kutusi, akwambie kila jambo, akwambie we mwanaume gani, hauna uwezo nini, akwambie mimi nataka nikufukuze na wafukuze wewe na mke wako na watoto, mtoke hapa. Wanarusha wanadamu. Na ndio maana mwaka huu usiweke matumainio yako ndani ya mwanadamu. Yaani mtu anaishi maisha anasema fulani yuko sehemu fulani atanisaidia, fulani yuko atafanya nini, oh, fulani ana kazi atanisaidia. Wewe anayeweza kusaidia pekee ni Yesu Kristo aliye hai. Ukiacha kumtegemea yeye, pendwa, utaishia kuishi maisha ya huzuni, maisha ya kusononeka, maisha ya kulalamika lalamika, maisha ya kucomplain complain everywhere you go. Ona fulani, ona fulani, ona fulani hajafanya, ana nini, ana ni vya kwake, sio vya kwako mpendwa. Maana wanadamu wana asili ya wanadamu. In other words tunasema we are born with Adamic nature. So kila mwanadamu anazaliwa na ile asili ya uadamu, Adamic nature. Ndio maana unaona anasema I myself, I, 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 mimi, mimi, mimi. Unaona mke na mume wameoana, lakini huyu na vya kwake, huyu na vya kwake, huyu na vya kwake. Adamic nature, wale hawajaokoka, mabishano nini, ugomvi wa kila aina. Adamic nature mpendwa. Sasa kumbe wewe usije ukamtegemea mwanadamu, bali mtegemee Mungu aliye hai, yeye anayekupa bila masharti, haweki masharti ya namna yoyote. Unajua hata misaada wa Afrika wanapokea kutoka nchi kwa wazungu. Unajua mimi wanashangaa hata viongozi wetu wa Kiafrika wanapokea misaada ambayo inakuja inawaambia ukipokea msaada huu na ushoga pokea, wanapokea tu, au inakuja na masharti chungu nzima, yaani mikataba imewekewa makontrakt ya ajabu ajabu yameingizwa mule, wao wametengeneza miezi na miaka au miaka na miaka, wamekaa huko, wanaibuka tu, wanakopi wanakopi, wanakuletea katika mkataba huu tunalenga hiki hivi na hivi, masharti. Na wasomi wetu wa Kiafrika anasoma mstari wa juu, anasema he, watatupa ndege 100, ndiyo tunasaini mkataba, kumbe ameuza na nchi. Usomi wa kijinga na kipumbavu wa namna hii. Kwa nini? Wamemtegemea mwanadamu yule awasaidie, na ndio maana utakufa ni masikini, utakufa wewe haujatoboa maisha, na ndio maana wewe umekuwa unahangaika kwa muda mrefu. Nataka makao, nyumba, makazi yaliyo bora zaidi. Ukasema hapa, nitafanyaje? Tatoboa katika njia gani? Sina uwezo wote. Kama vile nchi za Afrika wanaangalia eti umaskini umezidi, eti ona nini? Ni kwa sababu asilimia kubwa ya watumishi katika nchi nyingi za Kiafrika ni majambazi, wahuni. Naona hata ukifika airport zao utaona jinsi walivyo. Watumishi wa serikali anaomba rushwa, aanze kuzungusha, fanyeje? Kwa sababu hizi hizi, mpendwa, ndio maana hauwezi kuona mafanikio yote ya mtu wa namna hii. Anataka vitu vya yani vitu ambavyo ni easy, yani simple, yani vitu vya kilaini, vya kirahisi rahisi tu, yani anapata yeye achume kama vile anachuma maembe au machungwa. Wa namna hiyo majambazi walio ambao wako sugu kwenye maserikali. Sasa tunataka serikali ziendelee, na hawa hawa ndio wanategemeza mataifa yetu ya Kiafrika, wanafanya kuwa tegemezi ya supply. We, Afrika imebarikiwa na mambo yote, lakini kwa sababu ya hali kama hii, mwanadamu kumtegemea mwanadamu mwingine, unalaaniwa. Utaishi maisha ya mtu yule unayemtegemea. Kwa lugha nyingine ndio ilivyo. Na Afrika kwa asilimia kubwa imeishi maisha ya wale wanaowategemea. Ndio maana utaona mtu anaenda kizungu, anatembea kizungu, yaani miondoko, wamevaa wigi la Mchina, makucha kama shetani, wamejipaka makeups wasionekane wao ni weusi. Kuna siku moja, kuna mtu hapa, mtu mimi naongea naye tena ni Mwafrika mwenye asili ya visiwa vya Caribbean. Mwanamke akaniambia wazi, yeye sio mtu mweusi au mtu wa asili ya Afrika. Unaona? Huu ni ugonjwa, ugonjwa mpendwa. Kwa hiyo mpendwa, inabidi sisi tukae ndani ya Yesu Kristo, na sio kwamba ni Waafrika tu, awe na mzungu awe ni Mwasia mpendwa, sote asiwepo kumtegemea mwanadamu mwingine, maana ni laana, hata awe ni wa familia. Bora nidai mimi nife, nidai nikiwa na Yesu, nikimtegemea Yesu, nikasema japo Yesu Kristo umeacha haya kanifikia, basi haina shida, na kubali hali hii, maana hapa ndo nimemaliza salama. Shida sio kifo, ni umekufa katika hali gani? Je, umemaliza salama? Na ndio maana ukiangalia watumishi wa Mungu Kuanzia manabii wa kipindi hicho hicho, mpendwa, walikuwa hawana hofu, walikuwa hawapokei vitisho kutoka serikalini na wanakubali kama serikali za leo zinavyosema kuhubiriwa hivi au watu, dini na serikali haviendani. Sawa, hatuendi kutawala serikalini, lakini wewe serikali ni watu na tunawahubiria binadamu wote, tunakemea uovu wa kila aina zote. Mpendwa, serikali itakataaje mtu asianzishe kanisa? Serikali itakataaje mtu asihudumie watu katika hali ya kiroho, eti kwa sababu anakemea uovu wanaofanya? Eti sio mtumishi, eti ni mwanasiasa. Wote ni wanasiasa, wanadamu wote mpendwa, haijalishi wewe ni mhubiri na sisi ni wanadamu, sisi ndio tunapiga kura. Wewe unaowahubiria, wewe mchungaji unaowaongoza ndio wanaenda kupiga kura. Sasa haya mambo ya politics mmeyatofautishaje? Mmeyatenganishaje mpendwa? Wangetuambia kwamba walio ndani ya makanisa wasiende huko, lakini hawajasema mpendwa. Na ndio maana siku ya leo nataka nikwambie, au katika ujumbe huu ambao nakuletea, nataka ujue na utambue kwamba na wewe hapo ulipo, haijalishi kipato ulicho nacho, kimo ulicho nacho, sura ulionayo, hali ya umaskini ulionayo, pendwa, haijalishi hujaenda Ulaya, hujahubiri Marekani, hujaenda kuhubiri Ulaya au wapi sehemu yoyote, nakwambia bado unao uwezo mpendwa wa kuishi katika kwenye makao au ndani ya nyumba hii na makazi haya ambayo ni bora zaidi, bora zaidi. Penda tukasome neno la Mungu kwanza hapa, tuone tunaongea nini, tunasema nini, na ujumbe wa leo unahusu nini? Maana watu wengi tamaa, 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 tamaa imewaponza. Tamaa, tamaa iwe ni ya pesa, na pesa ndo anguko la watu wengi, kuanzia hata watumishi wengi ukiona wameweka namba zao, oh, saidia kazi, support kazi, namba na kuwekea ya kwenda wapi, ya kwenda wapi? Aliyekwambia, aliyekuita wewe atakutunza anavyojua, hajasema ukaombeombe. Na ndio maana mwaka huu ni wa Bwana, mwaka huu wa Yesu Kristo, na sio wa sadaka na matoleo, na matoleo. Uwe mwaka wa kumkaribia Mungu, na hakuna sehemu nasema kumkaribia Bwana ni njia ya matoleo. Hapana, hapana mpendwa, ni wewe kumkiri wewe yeye na kinywa chako siku zako zote zako, na anasema ndio dhabihu ambayo inampendeza Bwana, anapendezwa na hiyo. Kwa hiyo watumishi na walokole, muda huu ni wa kuanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, na sio ndani ya dini, lakini ndani ya Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Pendo, tukasome maandiko matakatifu. Tunasoma katika waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya kwanza, tunaanzia mstari wa 20 mpaka wa 22. Anasema hivi: kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Pendwa, anasema Mtume Paulo, anasema kama vile alivyotazamia sana kwamba, haleluya, Alitazamia sana na alitumaini sana kwamba hataaibika kamwe. Lakini akasema bali kwa uthabiti wote, kwa uthabiti wote, kitu ambacho ni thabiti, imara, yani akiwa na ujasiri wote, kwa uhodari, bila kuyumbayumba kama wahubiri wengi walivyo siku za leo, mahubiri ya kupindisha pindisha, akufurahisha wewe mpagani unatoa sadaka, asikukwaze wewe na dhambi zako mtu, kwa kuwa wewe ni mtoaji mkubwa. Lakini yeye akasema alitumaini, alitazamia, akatumaini kwamba hata aibika kamwe, bali kwa uthabiti wote. Akasema kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu. Haleluya! Haya maneno ni makubwa sana, na kila mtu ambaye ni Mkristo pendwa, tunaposema Ukristo, Ukristo sio udini kama wa ulimwengu wanavyo classify mambo. Watakwambia Ukristo ni Uromani Catholic, ni Upentekoste, ni Upresbyterian, ni Moravian, ni Anglicans, ni Mashahidi wa Yehova, yani mambo hayo yote. Nasema Ukristo sio dini. Ni hapa aliposema Mtume Paulo akiwaandikia Wafilipi akasema kama vile nilivyotazamia, akasema nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika, sitaaibika. Akasema sitaaibika kamwe, kamwe. Kwa hiyo alitazamia na alitumaini kwamba hata kamwe hataaibika, hataaibika, bali kwa uthabiti wote wote. Mpendwa, anasema kwa uthabiti wote wote wote. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, anasema kwa uthabiti wote wote, kama siku zote. Akasema vivyo hivyo, vivyo hivyo. Akasema Kristo ataadhimishwa, anasema ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti, kwa mauti, mpendwa. Kwa hiyo hii ndio njia pekee ambapo wewe utaweza hata kuanza kuishi katika makao au makazi yako bora zaidi kuliko mengine. Wewe usiaibike. Unajua Wakristo wengi siku za leo wanamwonea aibu Yesu Kristo, wanaona aibu kuwa ni Wakristo, na ndio maana ukiwaona Wakristo wengi wanaiga mtindo ya kidunia, wavae kidunia, wanatembea kidunia, wanaongea kidunia, wanatazama kidunia, wanasikia kidunia. Kwa nini? Ni kwa sababu wamepokea roho ya dunia hii. Lakini wale walio na Yesu Kristo wa kweli hawajapokea roho ya dunia hii, na hiyo ni tofauti kubwa sana mpendwa, ambayo wewe lazima uijue, maana usipoijua mpendwa, kupotea ni rahisi sana.
Unaweza ukapotea kiurahisi sana sana sana, mpendwa, sana, ikatokea anguko kubwa sana katika maisha yako. Maana tazama, anakwambia hii kama alivyotazamia sana na akatumaini. Huyu ni Paulo, anasema kwamba yeye alikuwa anasema hataaibika kamwe siku zote, na akasema hataaibika kamwe, bali kwa ujasiri, kwa ushupavu, kwa uthabiti, kwa uimara wote wote wote. Akasema kwamba mpendwa, akasema vivyo hivyo Kristo aadhimishwe katika mwili wangu, kama ni kwa kifo au kwa uzima. Akasema Kristo Yesu. Na ndio maana wahubiri nawaambia, hubirini injili ya kweli. Na wewe ambaye ni Mkristo, usianze kuwa Mkristo wa magendo, maana Wakristo wengi wa magendo wamejaa kila sehemu, yaani wanajificha vichochoroni, wanajificha ficha tu, hawataki wajulikane, wanaona ni aibu, ni aibu. Sasa yeye akasema kwamba pendwa, hakuna vya aibu hapa, natumaini na ninatazamia haya. Akasema Kristo aadhimishwe katika mwili wangu. Lakini Wakristo wengi leo wanafanyaje? What do they do? Wanafanyaje? Wewe asikwambie ni wa kileo kweli, na ndio maana utaona wanaimba kileo, wanataka wahubiriwe kileo, na kweli wanahubiri kileo. Wanatembea kileo, wanaongea kileo, yani kila kitu ni wanabadilika, wamekuwa ni vinyonga, mfano wa kinyonga. Akifika wanapoongea lugha chafu, atacheka, atafurahia. Ukristo wa kipagani, watu wengi watakosa mbingu. Na wewe ambaye ulikuwa na hamu na kiu ya kupata makao au makazi yaliyo bora sana, pendwa, hiyo sio kitu ambayo inapatikana hapa ulimwenguni au duniani. Makazi au makao yaliyo bora hayapatikani hapa duniani. Hata uende Marekani, uende Ulaya, wapi mpendwa, Canada, enda Urusi, nenda China, nenda Dubai, nenda Uarabuni huko, nakwambia hakuna sehemu iliyo na makao bora isipokuwa wewe kwanza ujifunze haya aliyosema Mtume Paulo aliandikia Wafilipi, na sio Wafilipi, ametuandikia sote. Maana wale hawa ni watu waliokuwa wanatembea katika roho, lakini wahubiri wa leo hata kwa wewe kutembea kwa roho, wewe ambao unasema injili ambazo ni hazitamli pendwa, wewe nakwambia watu wengi siku za leo maisha ya Ukristo yamewashinda wengi tu. Sio kwamba hawaendi kanisani, wanaenda kanisani na tena wanakaa viti vya mbele, na wengine wako kwenye madhabahu kule, lakini maisha ya Ukristo hawajui ni nini, hawajui ni nini mpendwa. Na ndio maana Paulo akasema kwamba yani Kristo au Yesu Kristo yani lazima Aadhimishwe katika mwili wangu, ikiwa ni kwa kifo, ikiwa ni kwa uzima. Anasema hapa, anasema sio tena mambo ya kubahatisha bahatisha. Maana unajua wanadamu siku hizi wanajiona kwamba wana hekima nyingi. Kwa hiyo hata wanapohubiri anakwambia mimi siwezi kufa kwa ajili ya injili ya Kristo, au siwezi kufa eti kwa sababu nasimama upande wa Yesu au namtangaza Yesu. Mtumishi wa namna hii siku zote ujue kwamba huyu alishatwaliwa na shetani, sio mtumishi. Na wewe unaweza kuwa ni umeokoka, lakini kama hujafikia point kama hii ya kusema kwamba, maana hapa ukisoma mstari wa 21 anasema hivi, akasema hivi, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kama wewe hautambui hili, basi haujapokea wokovu wa kweli na haujaokoka. Lazima ujue kwamba wewe kuishi wewe ni Kristo. Najua ukiona watu siku hizi wengi wanataabika, wanahangaika, wakimbie huku, wakimbie kule, wakimbie huku, wakimbie na huku, wakitafuta miujiza, ni kwa sababu hawajaokoka. Usinidanganye mimi. Yaani unaweza kuwadanganya watu wengine, lakini mimi hauwezi kunidanganya mpendwa. Aliyeokoka haendi kumtafuta Yesu dukani. Maana makanisa siku hizi yanavyozidi kuongezeka ni kama maduka, yaani kila duka linakuja na bidhaa zake za kipekee. Na ndivyo imebadilika, injili imekuwa hivyo. Badala ya watu kumhubiri Kristo Yesu na kukemea dhambi, wa mara wamekuja na maji ya upako, wamekuja na chumvi, wamekuja na kuuzia nguo za ndani, wamekuja na miujiza, wamekuja kuponya magonjwa, wamekuja wakihubiria utoaji, wamekuja, unaona. Kwa hiyo ni duka, ni maduka haya, zimekuwa ni biashara. Kwa hiyo kila mtu anafungua kwa nia ya kufanya biashara. Watu wengi, sisemi kama ni makanisa yote, lakini kwa asilimia kubwa makanisa yamekuwa ni duka au maduka yenye bidhaa mbalimbali, na kila duka linakuwa na bidhaa zake za kipekee. Huyu ana original, huyu ana counterfeit, huyu ana za kuigizia gizia, huyu aje na injili ambayo ni kama bidhaa itokayo China. Huyu aje mara na hii. Kwa hiyo ndio ilivyo makanisa yamekuwa hivyo, kupata injili ya kweli. Pendwa, mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana na miaka yote inayofuata. Kaeni ndani ya Yesu na sio ndani ya makanisa au ndani ya dini. Hata kama una kanisa unapoenda, najua mpendwa, kuna wachungaji ambao kweli wamesimama kiroho na kuna watumishi wengine, na hata hao manabii tunaowaona, kuna manabii wengine kweli ambao wamesimama kiroho kiroho, mpendwa, lakini hawa unaowaona, yani wanakuonyesha kwamba wanaongea na Mungu from Monday to Monday to Monday to Monday to Monday to Monday to Monday. Hawa watu ni wa kujiuliza. Walio wengi ni feki sana, ni wale wale ambao wameigeuza injili hii au wameigeuza maandiko matakatifu kuwa ni biashara. Biashara.
Sasa hawa ndio watawasababisha ninyi mkose makao au makazi yaliyo bora zaidi. Na kumbuka, makazi haya au makao haya hayapatikani hapa ulimwenguni. Tamaa ulionayo ya kupata nyumba nzuri, makazi mazuri na makao bora sana, pendwa, haiwezi kutimia hapa duniani. Maana hapa duniani hata wale walionavyo bado wanahitaji, kuna tamaa ya kupata vingine, cravings ya vingine na vingine na vingine. Kwa hiyo na wewe mpendwa, hauwezi tosheka, hauwezi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini? Unatakiwa pendwa useme haya ambayo Mtume Paulo amesema, na wewe useme huyu ni mimi, sio Paulo tena. Unasema aliandika, kwa hiyo na mimi naandika, nasema, natia na muhuri. Akasema kwamba Kristo lazima aadhimishwe. Ndio amesema aadhimishwe na ataadhimishwa katika maisha yangu, ikiwa ni kwa kuishi au kwa kufa. Yani ni lazima, it is a must. Maana wewe unajua wazi kuishi wewe ni Kristo na kufa ni faida. Kwa nini faida? Maana ukifa ndani ya Yesu Kristo tayari ndipo wewe utakuwa umeweza mpendwa kuona au kuanza kuishi katika makao yaliyo bora zaidi. Maana hapa duniani mpendwa, hakuna ubora wowote. Hata uwe na nyumba ya bilioni 5.5 bado sio bora, ni takataka, ni vumbi, ni vya duniani, ya duniani. Kwa hiyo wewe lazima ukae ndani ya Kristo Yesu. Tumalizie hapa. Anasema hapa mstari wa 22, anasema hivi: ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalochagua silitambui. Tumalizie 23, anasema ninasongwa katikati ya mambo mawili, natamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Kwa hiyo alikuwa anasongwa na mambo mawili, anatamani abakie hapa, aendelee na kazi ya Bwana. Maana ndio maana amesema hapa kwamba yeye kubakia katika mwili ni faida, faida kwa sababu anaendelea kuitenda kazi ya Bwana, anaendelea kuhubiri Injili kwa watu wote na mataifa yote, kueneza kutoka mashariki ya mbali mpaka mashariki ile nyingine. Oh, anatoka mpaka magharibi, aende kaskazini mpaka kusini. Ndio maana anasema ni kwa faida hiyo, lakini sio kama wewe unaowazia kwamba Mungu akinipa miaka 5 mingine, lazima hii nyumba nitakuwa nimeikamilisha. Yaani mnawaza kufanya kwenu, lakini ya Mungu hamuwazi. Unaona mtu wa kimungu yeye anasema kama nitakuwa nimebakia, unaona jamaa na hamu abaki, anasongwa na mambo haya mawili kwenda. Maana ukienda kwa Yesu anasema ndo bora zaidi, na ndio maana nimekwambia ukienda ukimaliza safari hii pendwa, ndo wewe utapata makao yaliyo bora kuliko yote ambayo unayaona hapa duniani, bora kuliko nyumba za na magorofa unayoyaona Ulaya au nchi ambazo zimeendelea, iwe Amerika, iwe Asia, katika bara Asia au Australia. Pendwa, ukimaliza vizuri, na hapa akatuambia wazi, maana aliandika maneno haya akasema yeye kuishi ni Kristo na kufa ni faida, na akasema kwamba Kristo Yani ataadhimishwa. Yani ni lazima Kristo aadhimishwe na ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa ni kwa kuishi au kwa kufa. Kwa hiyo anakuonyesha kwamba gharama iliyopo ya kuhubiri injili ya kweli, ya kukemea dhambi, ya kuambia watu waokoke na watubu dhambi, mpendwa, anasema gharama yake ni nini? Inaweza kusababisha wewe ukaishi au usiishi, ukapoteza uhai wako, maisha yako. Lakini kizuri, ukiwa ndani yake yeye, ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Yaani watu tungejua hili pendwa, ndiyo maana hata maombi yako usingeenda kuomba kwamba Mungu nibariki nipate magari, mabajaji, mapikipiki, makao mazuri hapa duniani. Ungesema nataka yale yaliyo bora zaidi kwa Yesu. Ukienda ukikaa na Yesu, makao yako ni bora zaidi ya makao mengine. Maana wanaomaliza mwendo huu salama, pendwa, hawaendi kuteseka, hawaendi kuteseka, wanamaliza salama. Wanajua nimeishi duniani, muda wangu wa kuenda umefika. Si ya korabarabasa. Haleluya! Mpendwa, nakwambia na wewe, na ninakuombea siku ya leo ukapate kumaliza mwendo salama, japo hauna mali na utajiri haya duniani, yaite mavi, yaone kwamba ni mavi. Sio kwamba mpendwa hautaki kuwa nayo, unapenda, lakini unachokitaka sana ni haya makao yako ambayo ni bora zaidi, makao na makazi yaliyo bora zaidi mpendwa, na hiyo ndio tamaa yako. Na tamani, kutamani, tamani, yani tamani, tamani mpendwa, siku zote makao au haya makazi ambayo ni bora, na hapa duniani hauwezi kuyapata kamwe, hawezi. Dunia ya maumivu hii, dunia ya huzuni, dunia ya uchungu, dunia ya kilio, dunia ya kuomboleza hii, dunia ya mateso, dunia ya mahangaiko, hawezi mpendwa. Maana hata hao wanaojiona kwamba ni matajiri wanakaa sehemu zinazoheshimika, sehemu ambazo yani mtu hawezi kuingia ovyo ovyo, bado hapo na penyewe ni takataka, ni jalalani mpendwa. Maana mpendwa, hii sehemu tunaongelea au makao haya ambapo wewe unaenda kuwa naye, hauwezi kulinganisha na chochote na chochote. Lakini najua Paulo yeye bado alikuwa na hamu aieneze Injili, ahubiri na akahubiri, ahubiri Injili ya kweli ya watu kutubu dhambi na kumpokea Yesu Kristo na kuishi ndani ya Yesu Kristo na kuwafanya wawe mitume na wanafunzi wa Yesu Kristo, na sio watu waliojaa udini na ukanisa. Mtu anafanya mfungo wa miaka wa siku 40 au 30, lakini anaenda kwa mkumbo. Oh, niende mchungaji asione kwamba leo sijaenda. Wewe kama wewe ni hivyo, wewe una udini, una ukanisa, haufanyi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kama watu mnafanya maombi kama hayo ya mazoea, au tufanye mfungo wa yani wameshaweka mazoea. Ndio maana siku hizi Roho wa Mungu akimwambia mtu, watu wanafunga, wanasema labda dini fulani, wanasema tunafunga siku 40 au 30. Wewe Roho wa Mungu akwambia funga siku 5 kavu, mtu atapinga Roho Mtakatifu, ataendelea na haya wanadamu wamesema. Shida yote tulionayo au watu walionayo ndio hiyo, hawajui kusikia au kumsikiliza Roho wa Mungu. Muna mamlaka kweli, na watu wanaamini kwamba watumishi wao ni maaskofu, wachungaji au watumishi wengine, wahubiri wengine, kwamba wana mamlaka juu ya Roho Mtakatifu. Aliyekwambia ni nani? Umepewa, sote tumepewa Roho wa Mungu atusaidie, atujuze, atufundishe siri za kimungu, atuonyeshe mambo haya tupate kuelewa vizuri, na sio mwanadamu mwingine. Kwa hiyo mpendwa, anasema hapa neno la Mungu linatuambia wazi kwamba wewe na mimi kuishi ni Kristo na kufa tukiwa ndani yake ni faida. Ni faida, sio huzuni, sio kilio. Anayekufa ndani ya Yesu Kristo sio mambo ya kuomboleza omboleza na kubweka bweka na kulialia. Hapana, namwambia Bwana ulitoa, Bwana umetwaa. Wewe ndio mwamuzi, unajua yote. Sisi ni wanadamu, wanadamu tu mpendwa. Wewe unachotakiwa kufanya siku zote, hakikisha jina la Yesu Kristo au Kristo anaadhimishwa na aendelee kuadhimishwa ndani ya mwili wako. Acheni mambo ya upuzi upuzi, mambo ya ujinga ujinga, mambo ya mizaha mizaha katika wokovu, yafe na yaishe. Katika mwaka huu tuishi maisha ya kweli ya wokovu. Hii ya kuomba siku moja kwa kuwa Mungu hajatenda, unaanza kulalamika, mara uanze kunungunika, oh, sijui uanze kumhoji Mungu. Unamhoji Yesu Kristo, namwambia wewe ni Yesu gani hauwezi? Mbona hunitendei wale umewatendea? Maana unajua tunapoomba tunaamini kwamba tukifunga hizi siku 40, yani lazima Mungu atatenda. Wewe hatendi kwa kufuata masharti yako au maagizo yako. Mungu hamwagizisha kufanya. Unajua, na maombi haya ya kumpa Mungu masharti na amri ndio imekuwa shida. Mungu nataka, Mungu nataka, Mungu tenda, Mungu tenda. Wewe ulisema, unamwambia ulisema, anajua alisema. Wewe nyenyekea mbele zake, mwambie akufinyange, akufanye apendavyo, akutumikishe na yani apendavyo, na mapenzi yake yatimie au yatimizwe ndani ya maisha yako. Sio wewe kile unachokiona kwa macho, yale unayoyatazama. Najua macho yako yanaona sana. Wewe umekaa hapa unatazama, unaona yaliyo Ulaya kwenye simu yako, unaanza kutamani. Tamaa inakuwa, na mimi nijenge ghorofa 50, niwe tajiri wa kwanza Tanzania, niwe tajiri wa kwanza Mozambiki, niwe tajiri wa kwanza Kongo, niwe tajiri, niwe maarufu Kenya, Kenya yote inijue, Uganda nijulikane, Marekani nijulikane, wapi nijulikane. Tamaa, tamaa. Sasa tuna watu wengi siku za leo, yani wamechanganyikiwa, wanataka Mungu awaongezee siku ili kwamba wajenge nyumba nzuri. Wamejiwekea malengo, na malengo haya wanachotaka Mungu awaongezee siku wafanikishe ya kwao, lakini ya Mungu hawajali. Ndio wanadamu walivyo. Ndio maana unaona wengi ukiwaambia kifo, ukiwaambia pendwa, hakuna ajuae siku na saa na kesho yako haifahamiki. Wanaanza kuambia wewe, mbona unahubiri injili za kutisha watu? Wewe nini? Mbona unatabiri mambo mabaya? Mbona unafanyaje? Wewe Mungu sio mwanadamu. Wewe unayoyawaza sio anayoyawaza Mungu. Maana wewe mawazo yako ni hivi. Mungu yuko juu ya vyote, hawezi kujilinganisha na yeye. Sasa wapendwa, lazima sasa tujifunze kuyataka yale ambayo ni ya kimungu, Yale ambayo yanatuwezesha kuingia kwenye makao yaliyo bora, yaliyo bora ambayo tunayatamani siku zote hapa duniani. Lakini haya duniani, mpendwa, sio bora, maana ni ya kitambo, yanatoweka ndani ya sekunde. Mpendwa, wewe jua ya wazi ya kwamba wewe kuishi ni Kristo na kufa ni faida, na katika maisha yako lazima Kristo aadhimishwe na aendelee kuadhimishwa katika mwili wako siku zote hata milele. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na kubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.